Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imewahukumu raia wawili wa China Liling na Chin Guo kulipa faini ya shilingi milioni 70 baada ya kukiri makosa yao ikiwemo la kusafirisha kucha 25 za simba. Pamoja na kuachiwa huru, mahakama hiyo imetaifisha gari aina ya Toyota Prado T 982 CDH na mashine mbili za washtakiwa hao na kuwa mali za serikali, huku ikimtaka mshtakiwa Chin Guo kulipa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kuishi nchini bila kibali. Hata hivyo, washtakiwa wengine wanne waliokuwa katika kesi hiyo ambao ni raia wa China wamegoma kukiri mashtaka yao yanayowakabili, hivyo wamerudishwa rumande. Hukumu hiyo imetolewa leo Oktoba 9 mwaka 2019 na hakimu mkazi mkuu Huruma Shaidi, ambapo amesema kuwa mshtakiwa Liling anapaswa kulipa fidia shilingi milioni 45 na mshtakiwa Chin Guo atalipa shilingi milioni 25 na faini ya shilingi milioni 1 au kwenda jela kwa mwaka mmoja. Kabla ya kutolewa kwa adhabu hiyo, wakili wa serikali Salimu Msemo amedai hawana kumbukumbu ya nyuma ya makosa kwa washtakiwa hao, hivyo anaiomba mahakama itoe adhabu kulingana na makubaliano ili iwe fundisho kwao na kwa wengine. Akisoma makubaliano hayo, wakili Msemo amedai kuwa wameingia makubaliano na washtakiwa hao baada ya kukiri kosa la kujihusisha na nyara za serikali na kuishi nchini bila kibali, hivyo ameamua kuondoa mashtaka ya uhujumu uchumi. Baada ya kusoma makubaliano hayo, hakimu Shaidi aliwapisha washtakiwa na kuwauliza kama walisaini kwa hiari yao na kudai alifanya hivyo kwa hiari yao. Miongoni mwa mashtaka mapya inadaiwa Julai 5 mwaka 2015 katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, mshtakiwa Liling alisafirisha nje ya nchi kucha 25. Kosa jingine inadaiwa Julai 5 mwaka 2015 katika uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere, mshtakiwa Chen Guo alisafirisha nje ya nchi meno 21 ya simba. Kwa taarifa nyingine mbalimbali usikose kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Naitwa Anna Mbawala, imeandaliwa na Dennis Mtima.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.